Tarehe sababu
Tukio tarehe 31 askari wamekuja nyumbani wakamchukua dogo. Mimi nilikuwa mkoani sana, sitaki kusema nilikuwa mkoa gani, maana mimi mwenyewe mpambanaji, si unajua niko kwenye hizo harakati
Si 31, si 31 ya mwezi wa 12, si ndio?
Ya mwezi wa 12 juzi tu hapa.
Mm.
Wakaja wakamchukua nyumbani, ni mzima kabisa, haumwi chochote. Walimkuta yule anabandika bandika stika, ndo kazi zake kwenye pikipiki. Baada ya kumchukua, hata kama mtu ana makosa aga anapelekwa polisi afu anapelekwa mahakamani, na ni mdogo, amezaliwa 2002. Baada ya kuchukua kampeleka, wakachukua na vijana wengine, hao vijana wengine sijajua ni wa wapi, nasikia jumla walikuwa watatu na wote wameuliwa. Sasa huyo kijana baada ya kuchukuliwa kufanya uchunguzi tarehe 1 ambayo ilikuwa mwaka mpya, alienda kituoni. Baada ya kufika kituoni kuulizia kijana hayupo, maona mshua kufoka, wakamwambia mtoto wako hayupo hapa, nenda mochwari ukaangalie kama atakuwepo. Kufika kule akakuta mtu amerushwa chini, hata hajawekwa kwenye friji, yuko chini. Kumchukua chini, wakafanya vipimo, daktari mwenyewe kathibitisha huyo mtu ameuliwa. Na wanavyoniambia ndugu, maana mimi nimefika ameshatoa mwili, kuna baadhi ya waandishi walikuwepo pale walirekodi, ndio nataka niwafuatilie kama hizo clip zitakuwepo ili nizichukue. Wakafanya hiyo postmortem, wakakuta mwili wake shingo limevunjwa, maana walipombeba kumtoa chini wamweke kwenye kabati, shingo linazunguka. Kwao wakambeba wakamweka kwenye kabati, leo ndo amemleta nyumbani kwao, kesho ndo tutaenda kumpumzisha. Na wakati wanamtoa mochwari, vijana waligoma hata asibebwe kwenye gari, walitembea wanashangilia, wanasema mnatuua, mnatuua, haiwezekani. Wanatembea toka mochwari mpaka nyumbani, waligoma. Na kuna umbali kidogo, kuna umbali kama wa kilomita 3 au 4 mpaka kufika nyumbani. Kwa walimbeba mpaka nyumbani. Sasa hivi ndo tumempumzisha, kesho ndo tutaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake milele, na nadhani itatokea hivyo hivyo, tutarekodi na video zote tutatuma, ili tukio limetokea Tarime. Kama kuna mtu yote yuko Tarime anaweza akawaambia. Kwa yangu ndo hayo. Mimi nimetoka pembeni, ngoja niendelee na msiba, maana ndo nimefika, niko mbali. Naendelee na msiba, yangu ndo hayo.
Pole sana, pole sana, nasikitisha sana. Nuruvazi, upo karibu? Pole sana. Nuru, upo karibu? Umesikia hiyo?
Kama kutakuwa na taarifa yoyote, kama
Umesikiliza hiyo?
Nime nimerekodi.
kutakuwa na taarifa yoyote mnahitaji
Watutumie hizo video, watutumie hizo recording afu tutapost.
ya.
Kwanza kabisa tuiambie hii familia pole. Kwanza kabisa tuweze kuambia pole kwa waliopitia. Pili, tuendelee kuiombea Tanzania, maana yale ambayo Tanzania wanapitia sasa hivi ni magumu na ni makubwa. Mimi nilikuja hapa nikawaambia na nikawaeleza, nikawaambia kuwa pale Tanzania bado watu wanauliwa. Mwache vile tunaona hivi kuwa Tanzania imetulia, vile tumeona hivi kuwa kila kitu kiko sawa Tanzania. Hakuna. Pale Tanzania watu bado wanauliwa. Pale Tanzania watu bado wanatekwa kisirisiri, wanaenda wanafungwa magerezani, muda mchache tu wanauliwa. Mmewasikia? Hao ni Watanzania. Huyu ni Mtanzania ameeleza vizuri kile ambacho ndugu yake alifanyiwa, na si kitambo, manake aliuliwa tarehe 1, si kitambo. Leo hii anazikwa. Ni uchungu sana, inauma sana. Imagine wanaambiwa nenda, wakifuatilia wanapata ndugu yake ameuliwa, ametupwa hapo kama mzigo. Sijui kama umewasikiza vizuri. Inauma sana, na ndio maana nakuambia na ninakuhakikishia kuwa Tanzania wako na shida, Tanzania wako hatarini. Kama kuna nchi iko na shida ni Tanzania, na ndio maana mliweza kusikia Watanzania wameanza kuingilia Amerika, wameanza kumulilia Trump wakisema kuwa tafadhali njoo, kile ulichokifanya Kile utakachokifanya ama kile ambacho tunakitaka sisi kama Watanzania ni utusaidie, maana huku tunauliwa. Hebu sikiza Rachel vile anaeleza na kile ambacho Watanzania wanakitaka. Hebu msikize.
Mr. Trump, people from Tanzania, we've been pray you to come to Tanzania. We need you in Tanzania. There are a lot of people who they're killing, especially the president, President Samia Suluhu Hassan. She's not our president. We don't need her. We don't need this woman. We don't need this motherfucker. We don't need her. We don't need her at all. With Abdul, his son, one his daughter, and Sumaya as well. Zimafele, Jakaya Mrisho Kikwete, our last president. There are many. So please come in Tanzania. We pray you to come to Tanzania, but you was in Nigeria. We pray for God, please God, please help Trump to come to Tanzania, but he was Venezuela. Please, Mr. Trump, next step in Tanzania, please. And don't forget to open your message. I have a lot of evidence. I've been saying this. I need to communicate with you. I need to communicate with Mr. Trump straight away. I have evidence. I have a lot of shit I want to show you straight. And then you, I swear, I think the day I will show you, the day you will go to Tanzania. I know where our president, she live, she sleep, she wake up. So we need you to show you everything. Yes. They call me Jeannie. Jeannie.
Yes, hicho ndicho kilio cha Watanzania. Ingawa si Watanzania wote wanaweza tokea kwa mtandao vile huyu Rachel ameweza kutokea na akasema kuwa Tanzania tunahitaji usaidizi. Vile Mange Kimambi anatokea na kusema kuwa Trump na kusema kuwa Tanzania tunahitaji usaidizi, sio Watanzania wote. Maana kuna wale ambao wako na hiyo fursa ya kuweza kutokea na kuzungumza, lakini ile uoga ambayo iko ndani yao haiwaruhusu. Kile ambacho kipo ndani yao hakiwaruhusu, maana Samia amewanyima haki, hata haki ya kuzungumza. Na ndio maana mimi nawaambia wale wachache ambao wanaweza tokea kwa mtandao wakasema, hebu tujaribu kuwasikiza, maana vile inaonekana ni kuwa kuna shida kubwa sana pale Tanzania. Kuna shida kubwa sana pale Tanzania. Ni ile tu Samia amewakaza, amewafungia, amewanyima haki hadi hawawezi tokea na wakazungumza na wakasema kila ambacho wanahitaji kama Watanzania. Kuna shida pale Tanzania. Na ndio maana mimi kila siku ninasisitiza na ninasema kuwa Tanzania iko matatani. Tanzania wanahitaji usaidizi. Watanzania wanaendelea kutekwa kila siku. Watanzania wanaendelea kuuliwa kila siku, kila kuchao. Lakini ni ile tu wanaendelea kulilia nchi yao. Hawajapata haki. Wanang'ang'ana. Ingawa Samia amewakapa koo, ingawa Samia amewafungia, ingawa Samia hawapei hata mahali pa kupumua hata kidogo. Wanang'ang'ana, wanajikaza, wanajituma. Sasa ni tuiombee Tanzania, maana mmesikia kuwa bado Watanzania wanauliwa mmoja baada ya mwingine. Ni tuendelee kuwaombea kwanza, kama hawa, huyu leo ametoka ameelezea kila ambacho ndugu yake amefanyiwa, huenda yeye pia akafuata, maana Samia hataki maovu yake yakazungumziwa kwa mitandao. Hilo ndilo halitaki kabisa. Anyway, mimi niwaombe jambo moja tafadhali, subscribe kwenye YouTube channel. Tunavyoendelea kuwaombea Watanzania na kuombea wale ambao wamepoteza ndugu zao katika unyama huu wa Samia Suluhu Hassan, Mnisubscribe kwenye YouTube channel na uniwekee like kwenye hii video, na tuzidi kuwaombea Watanzania hadi wapate haki yao.